Yeriko na wimbo wa sifa. Oh, ya, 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 Satani we musinde. Wewe, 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 ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, wewe. Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Oh, damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Oh, damu ya Yesu inaweza kuokoa.
Moyo wangu una jambo kuu, kwa sababu nataka kila mtu awe anaelewa na kile ambacho tumesoma ama tumejifunza. Wakati nilikuwa hapa mbele yenu, tuliongea juu ya, kwa sababu ilikuwa wakati wa Yesu, tunakaribia mateso na kusulubiwa kwa Yesu Kristo, tuliongea mambo haya. Na kwa sababu tuko na ile kalenda ya Biblia, ni kuonyesha ya kwamba wiki lijalo ndio tutakuwa na wakati wa Pentekoste. Kwa hivyo nitaongea mambo machache juu ya vile watu hungojea Yesu, vile kanisa linaweza kungojea Yesu. Na jambo hilo, somo yenyewe ni kuja kwa Yesu Kristo mara ya pili. The second coming of Jesus Christ. Because Pentekoste ikipita, ama tukimaliza mambo ya Pentekoste, Yesu atapaa mbinguni na atarudi tena. Na kurudi kwake ndio tunajitayarisha leo, ili tuwe tunajipanga vizuri, kwa sababu Mungu ni Mungu ambaye ako juu ya miungu yote, na ni kweli Mungu atatuwezesha katika neno lake. Niko na jambo moja kabla hatujaingia katika neno. Sijui ni wangapi hapa wale walimuona Bishop yule alitangulia mbinguni. Ni wangapi yule alimuona na macho yake? Asante. Ni wachache, sio wengi. Kile ambacho nataka kusema, Mungu alimpa miaka mingi, na sijui kama mlifikiria ni kwa nini. Ni kwa sababu ya maombi, kuombewa kila wakati. Kwa hivyo namuomba kwa unyenyekevu, ili kila mmoja ambaye ni muumini ama wale watu wawili wanaomba kwa kanisa wawe wakikumbuka bishop wetu, kwa sababu ako na kazi nyingi na bila maombi hawezi akafanya jambo lolote. Kwa hivyo ni vizuri sana kama wafuasi wake tuwe tunamkumbuka kila wakati kwa njia ya maombi. Na hiyo ndio jambo linanihuzunisha sana, kwa sababu watu wengi hawaombei Mkubwa wetu, kwa vile ako na kazi nyingi hapa na pale, na kwa sababu ako na wanaibu wake anawatuma kila wakati, ndio sababu hatuna Canon Kaniadwa, director wa shule hii. Asante kwa sababu naona mmesikia na tutatenda, tutafanya hiyo. The coming of Jesus Christ, the second coming of Jesus Christ inatuonyesha siku ya leo ni lazima tuwe na maandalizi mazuri, kwa sababu Yesu yuaja. Yesu yuaja. Jumapili itakuwa ni makumbusho tu, lakini Yesu yuaja karibuni. Kwa mfano, wakati unangojea watu mgeni hapo nyumbani mwako, ukiangalia vizuri na kufikiria vizuri, wewe unajiandaa vizuri sana, kwa sababu atakuja na Wakamba wanasema mweni ndanikia wanthungi ndanikia wanthungi ndanikia wanthungi ndanikia wachau ndanikia wa metho metho ni masiaje kila vandu na nikuona uombe huwa na valuku kwako wi vau musyini kwako kou mweni no vakaetelwe kwa vyovyote noisisya vala vatonya kwithwa ve kasoro urekebishe no seuvye ona kungi utatuta na matu makutututa no iya vambilo mwango utesuka mokendi indi yu muthenya usu ni maitia obo sio ugo. Haya, ni hivyo hivyo vile Yesu tunamngoja siku zijazo, ama leo ama kesho. Ndio sababu nimewaambia wanafunzi hawa wakienda mahali wanaenda, wasifikiri kama watakuwa na siku nyingine ya kueneza Injili. Waeneze Injili bila kupumzika, wakijua kwamba Yesu anaweza akarudi mapema, anaweza akarudi wakati wa kufika pale, anaweza akarudi baada ya wiki moja. Kwa hivyo wajihadhari sana. Ukiangalia mstari wa 13 vizuri, it says, the question says, what should a Christian leave? Mkristo anapaswa kuacha nini? Kuna mambo yale anapaswa kuacha ili awe mkamilifu kwa Mungu au mkamilifu. Jambo la kwanza, anaweza akaacha mikutano isiyo halali. Kuna mikutano ambalo Wakristo hawafai kwenda, kama mahali kuna kunywa pombe, mahali kunafanyiwa dansi na kadhalika. Kwa hivyo hiyo ni mkutano Mungu yeye hataki. Kuna wakati watu wengine wanaenda kwa ulevi wakalewa, na watu wakilewa wanakuanga na mambo mengine, wanafuata tu na mambo ya shetani mengi zaidi. Na jambo lingine, usherati unaingizwa pale pia, kunena maneno machafu yanasemwa pale kwa hiyo mikutano. Jambo lingine, anaweza kuwa na wivu. Wivu inaweza changia sana kwa watu wa aina hiyo. Jambo lingine, it is caring our hearts at that time, kuangalia na kuchunga mioyo yetu, kwa sababu mioyo yetu ndiyo inafanya kazi kwa Wakristo. Ukikosa kufikiria kupitia kwa moyo, hiyo inaweza kuwa shida. Jambo lingine, let's not be tested by things, evil things. Kuna mambo mengine mabaya sana yale yanahusika, yanafanana na yale tumesoma. Kwa hivyo Mungu ni yeye anaweza kutusaidia. Jambo la kwanza ile muhimu sana, Mkristo ni lazima awe ameokoka. Mkristo ni lazima awe mfuasi wa Yesu vizuri, ili Yesu akija ampate ako sawa, ako smart kwa njia hii na ile.
Jambo la pili, na hapo utasoma wakati wako, kwa sababu hakuna wakati. Naangalia sana nikaona hakuna wakati sana. Waefeso sura hiyo ya 5 mstari wa 18. Ukiangalia kusoma pale utaona ya kwamba tuko katika mtihani kila wakati wa shetani, na ni ukikosa kujiandaa vizuri unaweza kuanguka kwa huu mtego. Mtego huo ni mbaya sana kwa shetani. Mitego yote ya shetani ni mbaya. Kwa hivyo tujihadhari kulingana na huo mstari. Number 2, how should we ought to do at this time? Wakati huu tunapaswa kufanya nini ili tujiandae vizuri? Tunapaswa tufanye nini? Ukiangalia vizuri hapo ni mstari wa 11 hadi 12. Tutaongea hiyo mstari miwili. Namba A, we should wake up from the sleep. Ni lazima tuamke kwa sababu tunaweza lala na hata tukiwa tunaangalia, tukiwa tunaona macho yetu yako sawa, tunaweza ingia kwa mitego. Kwa hivyo kuingia kwa hiyo mitego ni kuonyesha kwamba tumelala. Kwa hivyo tutoke usingizini, na tukitoka Mungu atatulinda, na Yesu akija mara ya pili atatukuta tukiwa tumejiandaa. B, ni lazima tuwe na wokovu, kwa sababu wokovu uko karibu na sisi kila wakati. Tukitembea kutoka hapo mpaka kwa soko hii ya Kenya Israel, unapata wahubiri, na hata wengine wanahubiri, anahubiri akiwa mmoja, na baadaye makosa yao wakihubiri tu, na hata wakisema neno isiyo halali sana ama ile ambayo sio sawa, baadaye wanaitisha tu sadaka. Mmeona tu kwa soko ni wako na ni wengi. Jambo la tatu, for the time has gone. So the time has gone. Wakati umeenda. Wakati umeenda kulingana na mstari wa 12. Wakati umeenda, na ni juu yetu tuangalie tuko wapi na tunafanya jambo gani. Sijui kama mnajua corona ni ngapi. Kulingana na maongezi ya kiulimwengu, corona ni aina sita. Aina sita. Na hii ya sita ndio iko kilele ya mama. Hii ya sita ndio iko na shida sana, kwa sababu imetokea huko India. Mandawa yako, lakini wanasema hayo mandawa hawezi yakatibu, lakini ni kusaidia tu. Kuna ile ingine imeingia juzi, lakini haijafika sana, haijafika, haijaanza kupeanwa hiyo vaccine. Ni ile ya Johnson Johnson. Johnson Johnson. Na mimi nitangoja hiyo. Hiyo utangoja gani? Ili udungwe. Moja, hiyo inadungwa moja tu, mara moja. Hakuna ya kurudia. Lakini ndawa ile yangu na ile namuomba nyinyi muipate ile vaccine nzuri ni ya kuokoka, ni ya kuokolewa na Yesu Kristo katika maisha yetu, kwa sababu tukiokoka na hata tukifa na hata tukiwa wapi na hata tukifanya nini, tukianguka na gari, tukipatwa na hiyo corona hiyo ya India, tutakufa tu na tutaenda mbinguni, kwa sababu mioyo yetu ni safi. Mioyo ndio Mungu anataka iwe safi, ili Yesu akija mara ya pili iwe iko salama. Jambo lingine D, let us raise from the dead, for Christ will shine to us. Tutoke, Biblia inatuambia tutoke kifoni, kwa sababu wengi wamekufa. Na ukienda tu na barabara, ukienda Machakos town, utaona watu wengi ni kama wamekufa, na wamekufa wakiwa hai. Wamekufa wakiwa hai. Mambo yale wanaongea ni mambo machafu, mambo yasiyo na msingi wa kibiblia. Kwa hivyo ni juu yetu tujiangalie vile tunaenda, Bali tutakutana na wao kule kwa njia na hata kwa soko, kwa town. Ni juu yetu tujipange kikamilifu. Jambo hili lingine, let's watch, be patient, have patience, and also night displays itself. Usiku unajieleza, usiku wenyewe unajieleza. Kwa hivyo inaweza kuwa usiku na hata ikiwa mchana, inaweza kuwa usiku ikiwa usiku. Kwa hivyo usiku ni mahali kikomo, mahali umefikia ukashindwa na mambo yale ambao unapaswa kufanya. Kwa hivyo ni Mungu tu anaweza akatusaidia, kwa sababu ndio sababu unasikia watu sehemu mbalimbali, mwanaume ananyonga mke wake, unasikia hiyo? Na hata watu wa mboma wanachomana tu, wanachomana na moto, wanachomana na visu, wanafanya mambo mabaya. Na ile raping imekuwa mingi kwa watoto, kwa wanaume na wajali au wajali. Yeyote yule ana Kristo ndani ya moyo wake, yeye ajali na hata ikiwa namna gani. Kwa hivyo tujiangalie, kwa sababu ni sisi, neno linaongea nasi, sio watu wengine huko nje, ni sisi tuko ndani ya kanisa. So ni vizuri uangalie wakati wako. Waefeso sura ya 5 mstari wa 14. Waefeso sura ya 5 mstari wa 14 inaongea mambo haya, tutoke kifoni, kwa sababu kifo kinajionyesha yenyewe. Kristo ni yeye anatuletea mwangaza tukiwa tumempokea kama Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hivyo jambo ile ingine la tatu, sababu tuko na mambo matatu. How should we live? How should we live? For God, for God's love. Mambo yale tunaweza acha kwa sababu ya Mungu mwenyewe. Ukiangalia vizuri kwa lile sura tumeongea juu yake, utaona maandiko yanasema tujivaeni Yesu Kristo. Tujivaeni Yesu Kristo. Tunaweza tukajiuliza tunavaa Yesu na njia gani? Sio nguo, sio kiatu, sio socks. Kumvaa Yesu Kristo, hapo kuna mambo. Hapo kuna mambo. Amen. Kuvaa Yesu Kristo, kumuweka ndani, kwanza umweke ndani ya roho yako. Namba 2, yale mavazi unavaa, unaweka, zile nguo unaweka, vile unatembea, vile unajipanga, unjipane, ni hao tu. Namba A, let's put on Jesus Christ. Namba B, hapo kwa hiyo sentensi utaiona katika mstari wa 14 letter A, sehemu ya A. We were baptized. Tulibatizwa, lakini wakaona ikiwa nimebatizwa niko upande wa Mungu. Hiyo haitoshi. Ukikosa kuwa hujaokoka, ubatizo haitoshi. Si ni mfano? Ni mfano kama vile Yesu alibatizwa na Yohana Mbatizaji. Jambo lingine, not to be comforted, not to be comforted. To be comforted ni kufuata mambo yale mabaya. That word means kufuata yale mambo mabaya. Kuna watu wanafuata ama wanafanya mambo yale mabaya kila wakati. Na hata ukikutana na yeye anafanya mambo mabaya zaidi. Yesu akija tu ni kuacha. Na sio kana Yesu wake, Shetani. Naye anaandaa timu yake. Yesu kuandaa timu yake hakuna ugumu.
Lakini shetani anafanya mambo mengi mazuri, akaleta zile viatu za inchi 6 ili Yesu atangazwe vizuri, akaleta nguo zile transparent ili Yesu atangazwe vizuri. Kwa hivyo ni juu yetu tuangalie mambo yale tu yanalingana na shetani, tuache, na tukiacha tutakuwa tumejitayarisha wakati Yesu atakaporudi atupate tukiwa salama. I've said, nimesema not to be conformed, not to be conformed. Na hiyo neno nimeelezea. To this world, but transformed in our lives. To be transformed. And if we are transformed, we are Christ-like. If we are transformed, we are Christ-like. Tukiwa tumegeuka vizuri na 300 degrees, 360 degrees, tumefanana na Yesu. Na yeye akija wakati wa kurudi kwake mara ya pili, atatupata tu tukiwa tuko laini yake. Jambo lile lingine, utaangalia tu kitabu cha Roman chapter 12 verse 2, mstari wa pili, Roman 12 verse 2. Na pale juu ni Galatians, pale juu ile sentence nyingine ni Galatians chapter 3 verse 20. Verse 20. Nambari ya mwisho. Christ is at the door, please allow him. Christ is at the door, please. Si please ni ya unyenyekevu. Na ni vile tu Paulo alikuwa anaongea. Alikuwa anaongea mambo ya unyenyekevu sana, ili watu washike neno hilo, kwa sababu sio yake, ni ya Mungu. Please allow him to enter in your heart. In our heart. Na tukimwallow tu, yeye ataingia. Yeye hana shida. Yeye anaweza ingia tu bila shaka. Lakini tukiweka tu ka membrane pia kidogo, tukiweka ka membrane kidogo, yeye hataingia. Lakini shetani yeye ukiangalia vizuri anaingia kila mahali. Kwa sababu kuna mfano tu, kuna mzee wa huko kwetu huko Yatta Katanga, alikuwa na nyumba nzuri sana sana, kwa sababu alikuwa na bidhaa nzuri. Na yeye akalala, wakati wa kulala akalala tu, kwa sababu alikuwa na kameza anaweka karibu na kitanda pale, weka mkono hivi, aliumwa na nyoka. Hiyo nyoka ilipitia wapi? Unaweza jua mahali ilipitia? Ilipitia mahali wewe huwezi ukaona, kwa sababu nyoka inaweza ikaingia ikapitia mahali popote, na hata ikiwa ni shimo tu anapitia pale. Nyoka anapitia pale. Kwa hivyo ni juu yetu tujiangalie, na hata tukiwa wapi, tusione kama tumeenda sana, lakini wakati umekimbia. Kwa vile tunaona na vile tunasikia, ni kama Yesu ako mlangoni. Kurudia mambo machache. Tumeona vile tunaweza kaa, mambo yale tunaweza acha ili Mungu atupate tukiwa sawa. Jambo la pili, tumeona vile tunaweza fanya ili Yesu akija atupate tuko smart, na yeye atakuwa pamoja nasi na atatuwekea mwangaza. Number 3, mambo yale tuna Mungu anataka tuwe nayo, kwa sababu Yesu ako karibu, ako karibu mlangoni. Tumeona tumuweke Yesu katika mioyo yetu, Na kati physically tuonekane sisi tu watu wa Yesu, na hiyo itatufanya tuonekane na watu, lakini hapo ndani Mungu ndiye anaangalia, na ni juu yetu tufanye hivyo. Na Mungu ambariki neno lake. Hii nitaimba tu wimbo ya Kikamba, na sijui ni wangapi wataachwa nyuma, lakini mtajikubali kwa sababu naimbanga hivyo. Naimbanga hivyo. Wengine wanaweza wakaniona wakasema mimi sijui kuimba. Lakini nilikuwa mwimbaji na hata wakati wa rika langu, wakati nilikuwa youth. Na huko shule secondary school niliimba siku moja nikiwa na kikundi changu nilikuwa nacho nilikuwa secondary school. Na hicho kikundi tuliingia gari tu, matatu zile za hapo nyuma, tulikuwa na matatu yale ya zamani. Na wakati tulipoingia matatu tulianza wimbo nikiwa na hawa vijana wa wengine wa nne, nikiwa watatu. Na ni mimi ni kama nilikuwa kiongozi wake, kwa sababu mahali tulienda kuabudu Jumapili hiyo ni mimi nilikuwa mhubiri. Na kama ungeliniona kama pastor. Nilikuwa navaa ile kaunda suit, nikaweka tai, viatu zilikuwa na rangi sawa, na vile nilikuwa natembea tu, nilikuwa natembea kama pastor nikiwa secondary school, nikiwa form 4. Nilianza tu nikiwa form 2. Kwa tunaimba tu hapo parade tulikuwa tunatumbuiza shule yote. Na wakati tuliimba huo wimbo, tuliimba tukaimba, na wakati wa kutoka, wakati wa kushuka, huyo kondakta akatuambia, nyinyi nendeni salama, mumelipa na huo wimbo. Mmelipa ngali na huo wimbo. Ndio naona huo wimbo ulikuwa mzuri. Yeah. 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 Na mimi nilikuwa bass. Na hata nikiwa peke yangu naweza tosha bass. Na hata kweli siku moja mtaimba wimbo tu yule ule najua, naenda kuimbia tu bass. Lakini muangalie upande huu. Wazee wa kanisa, waumini, muangalie upande huu. Hata ukiangalia ni kama wameshindwa. Ni kama shetani ameingia mahali. Haya. Watiwa yoni, watiwa tukae oni. Watiwa yoni, watiwa tukae oni. Kale ya mwakini Yesu. Yumite na Masaku, yendete na Ilovi, watiwa yoni, watiwa tukae oni. Kale ya mwakini Yesu. Chu, chu, chu. Yumite na Masaku, yendete na Ilovi, yendete na Ituni, watiwa yone, watiwa tukae oni. Kale ya mwakini Yesu. Yumite na Masaku, yendete na Ilovi, yendete na Ituni, watiwa yone, watiwa tukae oni. Bwana asifiwe. Watu unaachwa ukiwa wapi? Unaachwa tukienda wapi? Si ni mbinguni? Kwa sababu Yesu amerudi. Fikiria kama utaachwa ama uliachwa kitambo. Inawezekana, kuna uwezekano iwe wengine wameachwa kitambo na wengine wataachwa siku hiyo. Kwa hivyo jiangalieni mioyoni mwenu.
Vile kila mmoja ameachwa. Umeachwa wapi? Umeachwa saa ngapi? Umeachwa wakati gani? Ni wangapi wanataka kumpokea Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yake ama yao? Wainue mikono. Kwa hivyo Yesu akija tuko sawa. Sikusema na sauti nyingi kuu. Yesu akija tuko sawa. Yesu akija, inua mkono. Yesu akija tuko sawa. Inua mkono. Inua mkono hivi. Yesu akija tutakuwa sawa. Tutakuwa sawa upande huu. Tutakuwa sawa upande huu mwingine. Lakini wengine wanainua na wanarudisha. Wengine wanainua kidogo kama ile squirrel. Kwa hivyo squirrel ako chini ya hii nini? Lakini okay. Ni wangapi wanataka kumrudia Bwana siku ya leo? Wako. Mimi sisemi asante kwa hayo maswali. Sisemi mahali popote asante. Nikisema asante tumeachishwa kazi. Tumefutwa kazi mjua juu. Kabisa. Na wazee wa kanisa tumeachishwa kazi. Na wale ambao wameachishwa kazi. Kwa sababu nikisema asante, si tukae na nimeonyesha tukae na hiyo tu. Yeah. Ni wangapi wanataka kuchukua ushirika katika kanisa hili letu la ABC? Wainue mikono. Na hata hapo siwezi nikasema asante. No. Hiyo asante ni ya bure. Asante hiyo ni ya bure. Inaonyesha ya kwamba tumetosheka na wale wako. Lakini ni vizuri tueneze injili mahali popote. Na wale ambao tunawaacha nyumbani tuwarudie ili wawe pamoja nasi. Jambo ile lingine, ni wangapi wanatubu kwa Mwenyezi Mungu? Kwa sababu ni yeye anajua shida zetu, makosa yetu na dhambi zetu na kila kitu. Asante, asante. Hapo naweza sema asante kwa sababu Yesu anarudi haraka. Na ni hawa tu, siwezi nikauliza wale wengine wako vijijini. Na wengine wanauliza, na hao pastor anatubu lini? Yeah? Wengine wanasemanga hivyo. Lakini unaona nikitayarisha haya maneno, hii neno la Mungu, nimeomba mara ngapi? Na asubuhi nimeomba mara ngapi? Na nikija kanisani nimeomba mara ngapi? Nimeomba mara mingi. Na hata sio ndio sababu nilimwambia huyo deacon tukiwa pale aombe. Tumaliza nikamwambia mwingine aombe. Kwa sababu bila kuomba shetani anaweza akapenya haraka sana. Ni wangapi wanasema shetani ashindwe kwa sababu ya corona? Sisi zote ashindwe, na hata huyo wa India arudi huko ama aingie ziwani, aingie kwa bahari. Huyo shetani wa aina hiyo anatuachisha kuabudu. Huyo ni shetani mzuri kweli? Ni mbaya, shetani mbaya. Na hata kuna wimbo unaimbangwa hivyo. Asante. Mungu awabariki.
106.